Haya mtazamaji, sasa tumefika kwenye episode ya 9. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Niko tayari kabisa kukusimulia kwa lugha ya Kiswahili episode hii ya 9 katika season hii ya pili, na ni matumaini yangu basi hujambo popote pale ulipo, nikukaribishe. Haya, tunaendelea mbele, huu ndio mwendelezo, na basi tuna usemi wetu tunasema burudani inaendelea, ama basi ukitaka kuniambia tuendelee unasema tu DJ burudani iendelee. Haya, leo natumai pia nitaona komenti yako hapo katika sehemu ya kuandika maoni. Niambie basi nini ambacho tutarajie. Surprises zimekuwa nyingi sana katika tamthilia ya My Desire, na mpaka sasa basi kila mtu anatamani kuona, je, penzi basi la kijana wetu litaishilia namna gani? Shankai yuko katika nchi ya ugenini akiendelea kuwa na matumaini kwamba mpenzi wake anaweza akarudi wakati wowote, lakini hiyo ni baada ya kupata taarifa kwamba kijana bana bado yupo katika nchi ile ya Barcelona. Wakati huo pia basi marafiki wale watatu ama Flower 3, Mizuo pamoja na kijana Lei na Semeni, wao wamepata taarifa nyingine kabisa ya kwamba kuna uwezekano kijana akawa amerudi nchini Taiwan. Lakini sasa tunamwona Dao Mingzhi yuko na binti mrembo kweli kweli. Binti akitabasamu ni tabasamu kweli kweli. Binti anavutia. Katika maisha kuna majaribu ya kila aina. Hebu fikiria katika kipindi kama hiki mpenzi wako anatokea kukutana na binti wa namna hiyo. Sasa kitu pekee ambacho kimo katika akili ya kijana ni huyo binti pekee ambaye basi ndiye aliyemsababishia ajali, ndio mtu pekee ambaye kijana anamtambua. Tunaendelea mtazamaji, kuanzia hapa basi unaweza kuona tazama hapa ilikuwa ni jioni tayari, na binti ndo kama hivyo bado anajishauri shauri namna gani mambo yatapata kwenda. Lakini binti alipoingia hapo ndani akaona kuna mtu mmoja ambaye anamulika mulika tochi mule ndani. Sasa hii kidogo ilimshtua sana. Akaona mtu huyo alikuwa anamulika mulika pale, alikuwa ameona ile pete akaiiba.
这是戒指不能拿。
Akamwambia yule mtu, tafadhali naomba unaweza ukachukua kitu chochote hapa ndani, lakini isiwe hiyo pete. Yule mtu cha ajabu akamtolea kisu.
我说不准拿。
Akasema hii pete ni ya mtu muhimu sana. Basi huwezi amini, yule bibi alikuwa anajiamini sana, akamkamata yule jamaa mkono akamng'ata sana. Sasa sijui atakuwa amefanikiwa. Maana yake yule jamaa inaonekana amesepa na ile wallet. I mean ile pete. Sasa binti ni jasiri sana, alihangaika na kupambana kwelikweli na yule mtu, lakini katika kupambana na yule mtu namna hiyo, binti ilikuwa basi almanusura angeweza kuumia, kwa sababu pale alipo ni juu kabisa kwenye sehemu ya ngazi, na kilichotokea ndio hicho kweli, walidondoka. Uzuri ni kwamba pale ulipodondokea ni sehemu ambapo chini palikuwa ni kama dampo la uchafu, kwa kuna mifuko mingi tu pale ya uchafu ambayo tunaweza kusema labda pengine basi watakuwa wako salama kwa sababu ya hiyo mifuko ya uchafu.
哦，你在干什么？
哦，
Sasa wewe unafanya nini? Mbona sikuelewi?
头啊！
Nilikuwa namkimbiza yule mwizi.
这个不要命了是不是啊？
Kwa nini lakini unaweka maisha yako hatarini? Anasema ameiba ile pete yako.
好了啦，
Binti bado akawa anataka kumkimbiza.
要等你。
Mwambie wewe achana naye bana.
可是那个戒指对你那么重要，
Lakini ile pete ni muhimu sana kwako, nitamwachaje aondoke nayo? Jamaa basi akainuka taratibu hapo.
算 了啦，
Mwambie wewe achana nayo bana, kama imeibiwa achana nayo.
你又不要再做傻事了，老婆。
Hivi unaweza ukaachana kabisa kufanya mambo kama hayo ya kijingajinga? Binti anasema lakini mimi nimepambana sana kwa ajili yako eti.
一个没有记忆的戒指对我来说，
Hiyo pete hata nikikaa nayo mimi hainisaidii kupata kumbukumbu ya aina yoyote. Na wala haiwezi kuwa na thamani kuliko urafiki wetu. Binti aliposikia ile kauli kidogo akajisikia kuguswa. Jamaa ameanza kuongea maneno fulani.
笑什么？
Akamwambia unacheka nini? Sasa unaweza kuona binti yuko serious kweli, ni kama vile amefurahi kusikia ile kauli.
是你笑，阿星笑了。
Leo ndio mara yangu ya kwanza na kuona unacheka. Sasa namwambia nimecheka kwa sababu na wewe ulikuwa unacheka. Hebu pisha huko basi. Akapanda juu gorofani. Unaona binti huyu kutokana na hali yake ya uchumi na nini, of course wametoka kupanda ndege, lakini walienda katika nyumba ambayo ni guest of course, Lakini ni sehemu ambayo kumechakaa sana. Yaani ni sehemu ambayo binti anaamini hapo kidogo angeweza kumudu gharama ya kukaa japo kwa kipindi kirefu.
圈哦，右手绕过来。
嗯，右手绕过来。
Kwa hiyo alianza kumwelekeza kijana jinsi ya kufunga kamba. Unajua hizi ndio memory ambazo mara nyingi wapenzi wanaziwekaga kwenye akili zao. Ehe, kwamba yule mtu siku anaweza akakaa hivi akaanza kukumbuka huyu alinifundisha hiki, alinifundisha hiki. Kwa hiyo leo anafundishwa sasa kufunga kamba. Unajua ile memory yake imefutika kabisa.
不会啦。
Sasa kila akijaribu hawezi mpaka akakasirika. Anasema mimi siwezi bwana.
你不要对他心生气嘛。
Lakini usikasirike bwana.
阿心啊，
Sasa binti hamjui jina lake, kwa hiyo huwa anamuita Shin.
你知道你多幸运吗？
Hivi unajua ni kiasi gani una bahati wewe?
人生
Mara nyingi watu hupata kuishi mara moja tu, lakini wewe umepewa bahati ya kuishi tena.
说如果可以重新再活一次会多好，
Mwenzio natamani ningekuwaga na maisha mazuri.
是吗？
Hebu angalia wewe umepewa nafasi ya kuanza tena maisha yako, kuanza upya.
也带
Usisahau hicho ambacho umebarikiwa nacho na Mungu.
天大的喜悦，
Unanielewa? Lakini usisahau kwamba basi Mungu amekujalia.
再经历一次，
Pengine hii itakuwa ni nafasi ya kipekee sana kwako.
我们再来一次好不好？
Kwa hiyo basi hebu tujaribu kuanza tena upya, tujifunze mpaka uweze kufunga hiyo kamba. Kijana alisikiliza ile kauli na akagundua kwamba basi binti alikuwa ana hoja ya msingi. Kimwangalia mtoto anavyotabasamu, angalia. Unaona lipsi zake zile. We, we, we. He, majaribu kabisa.
从
Sasa mwambie hii utaileta kwa juu, hii unaikunja kwa hapa, unapitishia katikati. Usikate tamaa, tujaribu tena. Akaendelea tena kumfundisha. Sasa hata kama umesahau kitu, ukifundishwa kufunga kamba ndo unashindwa sasa. Yaani kwamba unasahau hata unavyofundishwa hapo hapo. Huyu naye huyu ni zoba kabisa. Ningekuwa hapo ningempiga kofi. Memory irudi. Saa mbovu kabisa. Amekasirika tena. Ah, mimi najaribu bwana siwezi. Mchizi mtu wa kununa nuna sana. Sasa binti naye kidogo alikuwa ashajaribu sana kwa uwezo wake. Imefikia kipindi sasa naye anaona kama anachoka. Lakini kumbuka hakuna mtu anaotoa muda wake kufanya yote haya bila sababu za msingi. Hii ni kusema kwamba binti huenda kamuelewa jamaa, lakini sasa hajaweza tu kumwambia kwa sababu kipindi hiki hata akimwambia haiwezi kusaidia chochote. Yaani binti mpaka alipitiwa na usingizi, lakini huwezi amini, anakuja kuamka usiku kabisa, anamkuta kijana bado alikuwa anapambana kujifunza kufunga ile kamba.
右手绕
Sasa anarudia vile ambavyo binti alikuwa anasema, hii unaikunja upande huu na hii unaikunja upande huu, unazikutanisha katikati, alafu unafunga unavuta.
一圈，
Sasa unafunga fundo huku, unafunga fundo huku. Kwa akawa anajifunza mwenyewe usiku huo, anafanya ile training mwenyewe. Kutokana na juhudi hii inatupa imani kwamba pengine kijana ataanza kukumbuka labda pengine baadhi ya vitu kwa haraka. Sasa pamekucha tena ni asubuhi. Unaweza kuona pamekucha tena ni asubuhi. Wanaamka na binti hapa Taiwan ni nchi yake ya ugenini. Ni sehemu ambayo hajawahi kuwepo kabisa. Anapoamka namna hii anakuja anamkuta kijana ameweza kufunga kamba zake mwenyewe. Hiki kitu kilimfurahisha sana. Mtoto akitabasamu hivi, we we we.
白痴一样。
Unaambia unacheka nini kama mjinga?
这是我看过
Ah, nimefurahi sana. Yaani kuona umeweza kufunga kamba mwenyewe, hiyo imenifurahisha sana. Unaona mambo hayo. Basi kamtazama binti ikawa tayari amekwisha mwelewa. Basi alimtolea kitu fulani cha zawadi. Anamwambia hii ni kwa ajili yangu eh. Binti alipoiangalia ile alifurahi sana.
姐。
Kwa hiyo hii imenitengenezea mimi sio? Basi binti alienda akaiweka ile kwenye nywele zake. Sasa angalia kijana, mtu pekee anayemjua kwa sasa ni mama yake na wa pili ni huyu binti. Yaani maana yake katika maisha yake sasa memory za zamani zimefutika zote. Sasa hivi memory pekee iliyoko anajuaga kwamba ana dada, ana mama, lakini mtu mwingine anayemjua ni binti huyu anaitwa Yesa. Yesa, Yesa, Yesa. Basi ndio hivyo mtazamaji, tunaendelea na burudani kama kawaida. Haya, sasa huku upande huu mtoto wa kike Shankai ameamua kumwomba Mungu ili basi Mungu aweze kumtendea, aweze kumkumbuka ama basi aweze kumtafuta, yani maana yake mpenzi wake aweze kumtafuta.
道明忘，
Sasa akasema, Mungu,
我怎么可以忘了？
inawezekana vipi mpaka sasa huyu mtu kanisahau?
都在你的心里，你没有忘。
Lakini Lei alimwambia, unajua katika moyo wa Dao Ming Si si rahisi kukusahau.
Kauli fulani vya kumtia moyo. Anainuka pale kwa ujasiri mkubwa.
我可不可以问你？
Anamwambia hebu nikuulize swali moja. Akasogea mpaka karibu kabisa. Sasa amemsogelea, anamwambia wewe ni nani alikwambia unajua sana?
以后啊，
Ni nani alikwambia kwamba wewe ukosei? Anamuuliza maswali ya kishujaa sana.
说是从神话故事书
Akamwambia sikia nikwambie, nikikueleza maisha yangu mimi ni kama story vile ya kitabu. Yaani hakuna kitu ambacho niseme tu kwamba eti sijawahi kupitia.
没 有
Kwa hiyo kuna mengi usiyoyajua kunihusu. Kumwambia hivi Lei,
那个神话故事书里面，
hiyo story unayoizungumzia inaweza kusababisha labda mimi nikafanikiwa siku nikavalishwa na mimi pete. Akamwambia sikiza nikwambie, katika maisha kunakuwa na vikwazo vya aina nyingi, lakini penzi la kweli haijalishi limekutana na nini, litakuwa tu.
相爱不在才每天依赖，
Wewe amini katika kile unachokipenda, basi ni uhakika kwamba kila kitu kitakaa sawa kabisa. Unanielewa lakini ninachokwambia?
坚持等到最后。
Anamwambia kwa hiyo wewe endelea kutulia hivyo hivyo, jikaze, vumilia mpaka mwisho, kila kitu kitakaa on point.
好好笑哦，我们俩跟这间教堂真无缘。
Haya, binti anamwambia lakini tuko katika kanisa hili, nafikiri vitu vingi vilikuwa vinaenda kutokea hapa.
我突然好想倒立哦。
Haya, wakati basi akizungumza na bwana mkubwa hapo, unaweza ukaona wako ndani ya lile kanisa pale.
累，
Na Lei alikuwa basi ndo anampa company, wakati wengine wote wakiwa wamesepa zao. Lei ndo alikuwa kampani yake kubwa.
好漂亮哦，好热哦。
Basi binti alikuwa analalamika sema hapa pana joto. Mtoto wa kike unaambiwa muda wote ni kutabasamu tu. Anatabasamu tu. Lakini pale alipokuwa akitazama tazama haka ka kitu ambacho alikuwa anatazama, kuna kitu fulani aliona. Pana mtu aliyekuwa akiwatazama muda mrefu sana, na inaonekana pana kitu kilichochapishwa katika gazeti kilichomvutia binti.
找小丢掉的东西。
Hebu niambie, kuna kazi nimeona kama imetangazwa katika hili gazeti, lakini pia kuna tangazo la mtu aliyepotea nimeliona limetangazwa hapa.
谢谢你。
Huyu mtu si ukweli amepoteza kumbukumbu zake. Sasa ikabidi binti akimbie upande wa pili kule kumuita jamaa.
走，
Hebu twende, nimeshajua ni wapi ambapo tunaweza tukaenda.
等一下，
Sasa kumbe paliwekwa tangazo kwenye gazeti kuhusiana na jamaa kupotea, lakini ikasemekana pia ni yeye kwa maana amepoteza kumbukumbu. Kwa kila kitu kilikuwa kimeandikwa katika hilo gazeti. Binti alitoka na kijana huyo wakakimbia mahala fulani. Haya basi ndio hivyo.
快快快快快快快！
Ndio hivyo unaweza kuona
好，你看这
walienda sehemu fulani wakapiga picha.
那边，等一下就知道了。
Anamwambia sasa jamaa anauliza hiki ni nini? Anamwambia wewe utajua baada ya muda tu.
我 看那边。
Sasa anamwambia wewe tabasamu. Anamwambia sasa kwa nini ni tabasamu kwenye mashine? Basi baada ya kutabasamu, binti akaamua kuichukua ile picha akaiweka pia kwenye gazeti. Yaani siku ile naye akaweka tangazo la mtu kupotea. Kwa hiyo basi aliamini pakitokea mtu yote anayemjua binti, kijana itamsaidia pengine kupata taarifa, ndugu zake au marafiki au watu wanaomjua wanapatikanaje. Kwa hiyo basi unaweza kuona huyu ni kijana wa umri wa miaka 20 amepotea. Umeona bwana? Na kila kitu kimeandikwa pale pamoja na sehemu ya contact. Yule mama akasema haya, si unaona sasa?
像我们的道明寺。
Lakini huyu mbona hajakaa kama Dao Ming Si wetu? Yaani Dao Ming Si anapotea vipi? Huyu anafanana na yeye kabisa. Wewe huwezi kujua, labda pengine ni yeye bwana. Mama alikuwa anamfariji sana huyu mpare, akimwambia labda wajaribu Lakini pia mama akawa anasema, mkwe wangu mimi ameenda huko nchini Barcelona. Inawezekana vipi sasa atakuwa ni yeye amepotea? Kwa hiyo wameliona tangazo lakini wakawa wanafanya masiara masiara tu. Sasa unaona wanang'ang'ania ng'ang'ania mayai yale. Matokeo yake sasa mayai yale yakaangukia kwenye lile gazeti. Unaona sasa mpaka umeangusha mayai kwenye gazeti. Anakuja kutoa namna hii. Tena sasa ni kugombania. Haya basi naweka zote. Weka mavitu yote pale. Mafuta yale sasa unaweza ukaona ni kama yanakaribia kufuta kila kitu. Haya, wakati huo basi mtazamaji unaweza kuona kuna bwana mmoja hapa alikuwa akiangalia gazeti moja na akaona picha na taarifa ya mtu aliyepotea, na inawezekana ni mtu anayemjua bila shaka, lakini unaweza ukaona hapa Waliporudi wanakutana naye, mtu huyu alikuwa amekaa hapo akimsubiria huyu jamaa. Basi huyu jamaa anaitwa Zongzi. Mara ya mwisho nafikiri tunamkumbuka Zongzi alikuwa ni jamaa ambaye alimsaliti yule binti ambaye anafanyaga kazi na Shankai katika mgahawa. Jamaa yule anaitwa Xiaoyu, I mean binti yule anaitwa Xiaoyu.
你真的是
Zongzi ndio yule jamaa ambaye aligombana na huyu kijana Dao Mingshi baada ya Dao Mingshi kugundua kwamba huyu alikuwa ni player.
叫道明寺，
Basi akamkumbusha akamwambia, wewe jina lako halisi ni Dao Mingshi.
像吗？
Vipi, haingii kwenye akili yako bado? Lakini Dao Mingshi bado akawa basi amepoteza kumbukumbu.
没关系，慢慢来，我会帮你的。来来来，
Haya, mtazamaji, wakati huu basi Dao Mingshi akiwa katika hali ya kutafuta tafuta kukumbuka yeye ni nani.
道明寺是什么关系呀？
Basi huyu jamaa binti akamuuliza, kwa hiyo wewe una mahusiano na huyo Dao Mingshi?
不打不相
Akasema ilikuwa bado kidogo tuwe marafiki, lakini kukatokea kutokuelewana kwa namna fulani.
啊，因为一场误会，结果
Kwa hiyo mimi na yeye tuligombana, yani tukapishana tu kwa kauli hivi, kila mtu ikawa sasa amepita hivi, lakini si kusema kwamba mimi na yeye tulikuwa na urafiki wowote.
学院啊，那个时候啊，只要被阿四
Huyu ni jamaa ambaye hata sehemu ambayo alikuwa anaishi basi, I mean, alikuwa anasoma, kila mtu, kila mwanafunzi alikuwa anamuogopa kweli kweli.
过下半辈子啊。许都不记得，连你从英德
Ina maana wewe ukumbuki kabisa kila kitu ambacho nakwambia, ukumbuki kabisa, ukumbuki chuo ulichosoma wewe, wanakiita Yongde. Akamwambia wewe umesoma Yongde Academy. Sasa kijana amepoteza kumbukumbu zake. Huyu mtoto wa kike akaanza kuona okay, sasa inaonekana jamaa ameanza kupata memory fulani. Lakini sasa huyu binti alianza kulewa. Kinywaji alichokunywa kilianza kumlevya kabla ya Dao Mingshi. Sasa binti akasema mbona kama hapa hii nyumba kama inaelea elea.
不过阿
Kijana naye akasema na mimi najisikia kizunguzungu.
出了车祸，
Labda pengine ni kwa sababu ya tatizo lako ndio maana unajisikia hivyo. Yaani umepata demo mzuri hivi haraka haraka mzee. Hivi unamkumbuka ex wako kweli? Ni mtu fulani hivi alikuwa kitofauti sana. Wewe mbona sikuelewi? Sasa kumbe huyu jamaa inaonekana amewawekea kilevi. Binti akazima wa kwanza. Huyu mchizi si bado ana bifu.
西门吗？
Kumwambia hebu nikuulize unamkumbuka Semeni? Jamaa akifikiria hivi Semeni, Semeni ni nani? Sasa na yeye kidogo anaelekea kusinzia sinzia. Hali ikaendelea kubadilika hapo wewe mpaka akaukata na yeye. Huyu jamaa mara ya mwisho wakati anamsaliti Xiaoyu, kitu ambacho basi kilitokea ni kwamba Dao Mingshi alijua kwamba huyu jamaa ni player. Kwa hiyo akaamua kumletea noma na alimfumua sana, unakumbuka ile? Ikafikia mpaka basi demu wake yani Shankai ikawa wanataka kupishana kauli, ilikuwa bado kidogo tu wagombane. Ndio sasa baadaye Shankai akaja akajua kumbe huyu jamaa pia kweli alikuwa player, baada ya Xiaoyu na Shankai kumkuta jamaa akiwa na demu mwingine, na ikawa imetokea kwamba wameweza kujua kwamba jamaa alikuwa sio mwaminifu. Sasa jamaa bado ana hasira, na alipojua kwamba basi mchizi ana shida ya kupoteza kumbukumbu, hiyo sasa imemfanya anataka kurevenge kwa njia fulani.
失踪？
Sasa imepelekwa taarifa katika nyumba hii ya kwamba ni ukweli amepotea.
在想在，
Sasa wakaambiwa hao ni wazazi wa Shankai.
别担心。
Alienda kufungua mlango alikuwa ni mama yake na Shankai.
怎么会？
Sasa ndo ameambiwa ukweli juu ya ni nini kilichoenda kutokea kule.
怎么 会突然？
Akasema sasa imekuwa vipi mpaka amepotea?
哎，等一
Hebu subiri kidogo.
报纸，
Halafu kulikuwa kuna gazeti, kulikuwa kuna gazeti. Huyu mama sasa akakumbuka lile gazeti.
我在那个报纸上
Gazeti liliweka tangazo.
是少爷的，
Akasema umesahau lile tangazo lililowekwa kwenye gazeti. Lilikuwa linaelezea kila kitu yani. Nakumbuka, hebu twende tukatafute lile gazeti. Kitu ambacho alifanya yule binti Yesa ni kizuri sana, kuweka tangazo kwenye gazeti kuhusu mtu aliyepotea. Basi walihangaika sana kutafuta ule ukurasa ili kuipata ile picha ya tangazo ambalo linaelezea kwamba Dao Mingshi yupo katika hiyo nchi ya Taiwan na alipo ni sehemu fulani. Imeelekeza kabisa na contact ziko pale.
怎 么会发生？
Unaona picha yake iko pale, lakini iliharibiwa na vile vitumbua vya mpare huyo pamoja na Muhaya. Akasema mimi nakumbuka kila kitu, ndio yeye kabisa, ni Dao Mingshi yeye.
对嘛？
Ni kweli.
我都知道呢。
Si unaona mimi nilijua tu. Oya, hebu tupige hii namba afu tuone inakuwaje. Sasa namba na yenyewe pia imeingia vitumbua. Kuna namba zimefutika pale katikati. Unaona hii ni tabia ya huyo mpare. Sijui kwa nini aliweka maandazi katika hilo gazeti akasababisha mpaka hiyo namba sasa ikafutika.
Unaona ujinga wako wewe? Unaona nakwambia.
我怎么
Sasa ulitegemea mimi nifanye nini? Eh? Ulitegemea mimi nifanye nini?
蛋饼了？那蛋糕。
Eh? Yaani wewe mimi nisiweke mayai, nisiweke mayai. Ulikuwa unategemea mayai mimi niyaweke wapi eh? Nimeweka tu hapo una mind eh? Sasa kama mfano ningeyakula yote. Ikabidi mpaka washikaji waanze kucheka. Sasa sikia nikwambie ndugu yangu. Labda pengine tunaweza tukatumia njia hii kumpata Dao Ming Si. Umeona bana? Ehe. Basi Dao Ming Si baadaye sana anakuja kuamka.
醒来了，道明寺大少爷。
你到底是谁啊？
我是宗哲啊，没想到有今天吧？别说你没想到，就连宗哲我也没想到。
我们不是不打不相识吗？
我们是不打不相识啊，只可惜我们不是兄弟。如果我记得没错的话，你之前揍了我2拳，你那兄弟西门
Sasa kutokana na yale ambayo basi huyu jamaa amefanya, baada ya kijana huyo kuamka, alianza kumuelezea kitu gani kilichomsababisha yeye mpaka kumfanyia tukio kama hili. Alimwambia, unajua mimi ningetaka kukufanyia jambo lolote, ningekufanyia mpaka sasa. Lakini hapo alipo kijana tayari ameshafungwa, yani kama vile ametekwa. Akamwambia usisahau kitu ulichonifanyia mara ya mwisho, ulijikuta wewe mbabe sana.
的
Kwa hivyo sasa hivi umepoteza kumbukumbu na hujui chochote kuhusiana na familia yako.
万，
Lakini nataka nikwambie wewe unafahamika, wewe na familia yako nyinyi ni matajiri sana.
原来是个人渣。
Kwa hiyo wewe chizi wewe, nikiamua kufanya chochote naweza kukufanyia sasa hivi.
小心点！你现在你的跆拳道、空手道，
Ulikuwa unajikuta unajua sana taekwondo na karate eh?
听
Sasa usijali kijana.
话，我是
Leo lazima utaniheshimu tu.
人，绝对走人。
搞了半天，你也
Kwa hiyo ni nini ambacho kinasababisha mpaka unamwambia maneno yote haya?
小马子做冤大头在叹气了。
Baada ya huyu jamaa kujikuta anakuwa mjanja, mimi kuniongea mbele za yule dada kwamba mimi namchiti. Alinifanyia vitu sio. Sasa binti naye anaongea kwa kujiamini sana.
路人吗？
不然
Akamwambia lakini sikia nikwambie, sisi wote tunatakiwa kushirikiana tuwe wamoja.
无聊。
Akamwambia unamaanisha nini?
你呢？
Umedhamiria kufanya hivi? Jamaa anasema ili nimwachie huyu jamaa inabidi niambie familia yake inipe milioni 5.
我已经把他骗回台。
Yaani kweli kumbe ulikuwa umetudanganya ili kusudi sisi tuishilie kuwa hivi afu ufanye unavyotaka.
不笑。
Sasa mwambie unacheka nini?
不笑，你 是谁？
Anajichekea tu. Bado nahitaji kufahamu mimi ni nani.
了解你们到底是谁？
Najaribu kutafuta kujua mimi ni nani. Maanake sasa hivi bado kila kitu ninachokiona kwenye macho yangu kinakuwa kama surprise tu.
不 是说我在哄小孩吗？就是喽。
Sio wewe uliokuwa ukisema natania.
闭嘴。
Umejionea sasa. Hebu nyamaza wewe. Sasa hadi binti kafungwa pale.
酒庄那个排场，那一大叠钞票，我都盘算好了。
Haya, basi tazama hapa kinachoendelea mtazamaji. Ambacho kinatokea hapa, binti akaanza kumind jamaa.
用笨蛋方法，
Kwa hiyo unajikuta nani kwa mfano? Kama ulikuwa unataka kumgeuka mama huyu jamaa, mama yake inaonekana ni tajiri, kuliko kumwambia milioni 5 ni bora umwambie milioni 100.
全都
Kumwambia unamaanisha nini?
照你这种方法，
Hivi unadhani wewe unaweza kukimbia popote?
就脱得了。
Baada ya kuzipata hizo hela unadhani unaweza kutorokea popote? Kijana akawa bado hajaelewa. Akamwambia ukiwa unamaanisha nini?
情愿手上。
Akamwambia sikia nikwambie, ni bora kuomba pesa upewe, yani kwa dhamira ile kabisa umepewa kwamba umepewa. Lakini ukijaribu kufanya wiziwizi unaotaka kuufanya inaweza ikakula kwako. Basi jamaa naye akamwambia ukweli ni kwamba katika hii dunia kumbe hakuna haja ya kumwamini mtu yeyote.
对不起，心里
Mimi ninachotaka ni kutenda matendo mema, nisimkosee mtu yeyote.
这个笨了我完美的
Nataka kuishi kwa amani. Sitaki kuishi kwa namna yoyote ile ambayo nitamkosea mtu mwingine.
孩子般的纯洁心灵留下阴。
Wewe bado ni kijana mdogo, hauna hatia yoyote, na kuomba utanisamehe sana.
Oh, sorry。
Sasa mtazamaji, usichokijua kinachotokea hapa, binti huyu baada ya kuona kile kinachoendelea na kujua kuhusiana na ukweli kwamba basi huyu
现在应该怎么？
救了，
jamaa amekuja kusema story ya namna fulani kwamba familia ya huyu kijana ni tajiri na mambo kama hayo, binti ameamua kama kuna uwezekano waungane.
啊，
Yani huyu kijana na huyu binti waungane, alafu wailaghai familia ya kijana itume pesa nyingi ili kusudi ndio waweze kumwachia huyu kijana.
来，
Sasa ngoja tuone, je, binti anachofanya ni kutania ama yuko serious, labda pengine anatumia technique tu, ama ni ukweli anajaribu kumgeuka kijana wa watu.
至少5000。
Hapo hapo wakaanza kupanga mgao wao wa pesa kwamba basi kama vipi wewe utachukua milioni 50 na mimi nachukua milioni 50.
那我们应该怎么办呢？
Halafu baada ya hapo
拜托，家里电话吧。
wewe naye, ina maana bado hujanielewa.
电话。
Sasa ngoja nijaribu kufanya kitu hapa. Haya, kwa hiyo hata huyu binti ambaye basi alisababisha ajali na kumleta kijana mpaka katika nchi hii, ni nini hiki ambacho anataka kukifanya kumgeuka Dao Mingshi katika hali kama hii ili kusudi aweze kupata fedha nyingi kutoka kwa mama yake? Maana yake ni kwamba amemgeuka, amemsaliti, amemblackmail. Tukutane kwenye episode inayofuata kwa mwendelezo zaidi.